Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya, hujambo na karibu kwa habari za Boss saa 1 jioni. Mimi ni Bright Mwandodo na mtangazaji mwenza wa lugha ya ishara ni Felix Otieno. 2 dakika zinakatika baada ya saa 1, mpenzi mtazamaji, tunaanza habari zetu. Mshauri mkuu wa Baraza la Ushauri kwa Waislamu Sheikh Mohamed Omar Dima ameomba mahakama na ofisi ya kadhi mkuu kusimamisha shughuli ya kusajili makadhi 16 wa vijijini. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma ametuandalia taarifa hiyo.
Kulingana na baraza hilo ni kwamba kuna fichefiche nyingi katika tume ya huduma ya mahakama, huku akitaja kubadilishwa kwa siri tarehe ya kufanyika shughuli hiyo kutoka tarehe 16 mwezi wa 9 hadi tarehe 9 Septemba.
Ni kuhusu swala la kusajili resident kadhis. JSC ilitangaza nafasi za resident kadhis na wasomi wengi waka-apply. Ikawa siku ya interview ni tarehe 16 mwezi wa Septemba, lakini baraza limepata malalamishi kutoka sehemu mbalimbali mpaka Kisumu. Hata kuna jumbe moja hapa mtumishi Chief Kadhi jana kutoka Kisumu tunalalamika kwamba sasa hili jambo limefanywa kisirisiri. Kuna watu watumiwa jumbe kisiri kwamba wewe tumekuchagua, njoo kwa interview, na tarehe ya interview imegeuzwa tarehe 16 Septemba 2021 imerudishwa tarehe 9 Septemba. Ushaona? Kwa hivyo sasa sisi tunajiuliza fiche fiche hii ni ya nini?
Kwa sasa wameomba kadhi mkuu kusimamisha shughuli hiyo na kuitisha upya maombi ya kuomba nafasi hizo.
Kinyume cha kutumia uadilifu na katiba ni miongoni mwa kuwafunika Waislamu na si uadilifu. Tukwambia Mheshimiwa Rais na tukwambia Jaji Mkuu, tukwambia Mheshimiwa Chief Kadhi, tukwambia Mheshimiwa Raila Odinga, haya mambo ni mambo ya uadilifu. Msikubali kabisa fikira za kuwafinyilia Waislamu kupitia kwa mirengo ambayo kwamba haikubaliki kidini. Na ile aya aliyosoma ndugu yangu katibu wetu mkuu Sheikh Juma Ngao, chama ni mkubwa, amesema inna Allaha, asema Mwenyezi Mungu katika aya yake akimaliza akisema litaarafu, mpate kujuana tu makabila mlionayo, mpate kujuana kwa sababu ya ukabila, si kwa sababu ya kuwafinika wenzenu. Litaarafu, watu wapate kujuana, huyu ni nani, huyu ni nani, ni hivyo tu, lakini si kuwatumia wenzenu kama vile ambavyo kwamba watu walikuwa wakitumika siku za nyuma.
Ile tunataka sisi hili zoezi lisimamishwe. Chief Justice tunakuomba, Chief Kadhi tunakuomba, hili zoezi lisimamishwe.
Naam, huyo ni mwanahabari wetu Ridhiwani Juma akituletea taarifa hiyo ya kuhusiana na makadhi humu nchini. Bunge la kaunti ya Mombasa kwa kauli moja limeamua kupunguza bajeti ya wizara tofauti ili kulipa mshahara wa wauguzi na matabibu katika hospitali zote za umma. Kupitia ombi lililowasilishwa bungeni na katibu mkuu wa muungano wa matabibu na wauguzi Peter Moroko, wafanyikazi hao wa afya wameitaka serikali ya Mombasa kuwapa mshahara wao wa miezi miwili. Mwanahabari wetu Charles Omondi na taarifa kamili.
Katika mswada uliowasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi Hamisi Mwindani na kupitishwa na wawakilishi wadi wote wa kamati ya leba kwenye bunge hilo, wauguzi na matabibu hao wanapaswa kujua iwapo watarejea kazini siku ya Alhamisi.
The attention of the county assembly And they have actually embarked on the discussion of the petition before them. And we believe we'll be able to canvass our issues before the County Assembly, Labour Committee, Health, and the Finance, whereby we intend now to bring forth the issues as they are. We will be able to discuss why and find out why salaries have to be an issue every month for the county government of Mombasa. Two, we'll also push the issue of remittances, which has really, really punished our members. Our members are unable to access even the little amount of money the employer is able to pay as net salary. We will be able to canvass these issues and push forward for the payment and the of remittances to the various institutions that this money is supposed to go.
Kulingana na Katibu Maroko, wakilishi wadi wa kamati ya leba wameafikiana kupatana na muungano wa wafanyikazi tawi la Mombasa ili kulainisha matakwa ya wahudumu hao wa afya.
We are happy that the County Assembly was able to give priority to our issues, and they are now discussing on a short-term measure to be able to find a solution into payment of salary. And we hope that the government, once allowed to maybe make a borrowing from the financial institutions in our county, they'll be able to give priority to the reason as to why they were allowed to make a borrowing.
Is that they're supposed to borrow some money, which will be by next week, hopefully will be sorted. But our fear is that most of our deductions won't be sorted. So I think we'll be out of work until the time when we'll be given our salary.
Aidha, wahudumu hao wapatao 800 wamesema kwa miezi miwili sasa hawajapokea mshahara wao wa mwezi wa 7 na wa 8 mtawalia.
If they have found a solution, because we know that there is a law that allows the employer, that is the government, to access 50% of the monies that are dispersed to the counties. So we believe that the efforts are being made by the employer or the government to ensure that 50% is accessed so that they can able to pay salaries in good time. So as much as we are canvassing these issues before the county assembly, we believe the employer is also working day and night to ensure that funds are raised from Nairobi for them to be able to pay salaries going forward. And we are calling upon the county government of Mombasa to ensure that as much as they will pay the salaries, they'll be able to pay the 2-month salary and the remittances. Because even if you pay salary today and the remittances are not done, the salaries you will pay are going to be withheld by the banks. So let them work towards this measure so that we are able to go back to work. Let them not sugarcoat us. Let them work with a permanent solution. Whatever the county maybe is working on would be on a short term, but let them work on a permanent solution to salaries. Salary is a recurrent expenditure, and there is no any other admissible explanation as to why salary should be delayed.
Kwa sasa huduma za matibabu zimelemazwa kufuatia hatua hii, huku wahudumu hao wakiapa kutorudi kazini hadi walipwe.
Our fear is that most of our deductions won't be sorted. So I think we'll be out of work until the time when we'll be given our salary.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Naam, taarifa hiyo mpenzi mtazamaji imeletwa kwako naye Charles Omondi. Tukiachana na hayo, tunazidi kusonga mbele sasa na masala mengine tofauti kabisa, kwamba vijana wamehimizwa kuchukulia mafunzo ya uogeleaji kwa umakini ili kujiendeleza maishani. Kwao kufanya hivyo kutasaidia kupunguza visa vya vifo vinavyosababishwa na kuzama maji. Hii ni kulingana na kocha wa kuogelea na uokoaji wa majini Babu Muoki wa shirika la kimataifa la mabaharia la Mission to Seafarers hapa mjini Mombasa. Uogeleaji ni mojawapo ya masomo ya kimsingi ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo, sio kwa misingi ya kujipatia riziki, bali kama njia mojawapo ya kuokoa maisha ya watu wengine. Akizungumza na runinga ya Boss, Babu Muoki amesema kuwa kuna haja ya mafunzo ya uogeleaji ili kupunguza visa vya vifo.
Swimming ni kama vile taekwondo. Swimming is one of the self defense ya maji. Kama vile mtu anaweza kujifunza taekwondo.
Taekwondo unajifunza, si ati unataka kwenda kupigana belt. Unaweza kujifunza taekwondo kama in case umevamiwa usiku na wauni, utafanya nini? Ni self defense yako. Pia swimming is one of your self defense. Tunataka Wakenya wale ambao hata kama ni wako low, kama wewe ni mtu wa mtaani, unaweza enda pale baharini na ukapata mwalimu akakufunza kuogelea. Si lazima ati uje kwa pool, lakini kile kidogo, kama wale vijana pale Bahari Club tulifungua ile beach, tunataka tuweke ma lifeguards pale, tunataka tuweke vijana to empower youth, tuweke vijana pale ambao wanaweza kufunza wengine namna kuogelea.
Vijana wameonywa kuhusu kutumia njia za mkato za kujipatia hela na kuhimizwa kupata elimu kwanza.
Katika Life Saving Cadet we also empower the youth. Tuna capture, tunapatia talent kama hii, tunapatia skills. We don't give them money. When you come to us, we'll give you the skills which is going to help you in your future. Sasa mimi wakati nikifunzwa hapa sikupewa pesa. Nilikuja nikapata mafunzo. Yale mafunzo mpaka sasa hivi mimi yananisaidia. Nimekwambia mimi nilikuwa nikitembea kwanza hapa. I used to walk from Kongowea until here to get what? Education. Ni ambayo sasa hii inanisaidia naweza kuempower our youth. Kwa hivyo youth, tafadhalini tuache kutumiwa. Let us focus with our life. Wajua shida youth wa siku hizi wamekuwa kitu kidogo hawawezi kuvumilia yani. We need them to have patience. Ukitaka kitu katika ulimwengu you must be patient. Lazima uko na ile uvumilivu na uko tayari kujitolea. Vitu vingine mpaka tujitolee.
Kulingana na Daudi, ili kufanikiwa katika uwanja huu wa ubaharia, cheti ni kitu cha maana.
Muungano huu ama hiki chama cha The Mission to Seafarers kinatambulika ulimwengu mzima. Kwa hivyo yeyote ambaye atakuja hapa kupata yale mafunzo ama mazoezi katika hiki kikundi, hakuna mahali ambapo utaenda uulizwe swali. Kila mtu atakuwa na kuogopa. Kwa sababu gani? Umefunzwa, umehitimu na una cheti na kinatambulika.
Kutokana na uogeleaji na uokoaji wa maisha ya binadamu, baadhi yao wamefika ng'ambo na hata kufanya kazi huko. Kwenye sehemu yetu ya pili tutazungumzia changamoto zinazotokana na kazi hii. Ukiachana na masala ya kuogelea, ni kwamba shughuli ya usajili wa misikiti inazidi kuungwa mkono baada ya zoezi hilo kuanza rasmi. Mwenyekiti wa SUPKEM eneo bunge la Changamwe, Ustadh Mustafa Bakari, ambaye pia ni imamu wa msikiti wa Fathi Chaani, amesema kuwa imekuwa changamoto kwa wao kuendeleza mradi katika nyumba za ibada kwa kukosekana hati miliki. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma ameweza kutia sauti.
Baada ya kuidhinishwa rasmi shughuli hiyo, mwenyekiti wa baraza hilo amehimiza Waislamu kutuma majina misikiti pamoja na maeneo iliyoko, huku shughuli hiyo ikipangwa kufanyika chini ya siku 90.
KEMNAC tutafanya kazi ya Allah bila chuki na mtu yoyote. Weka na chuki yako na fitina zako, sisi hatuwekei chuki. Lete msikiti wako. Na ukichelewa, hili zoezi ni la siku 90, 90 days. Zikimalizika, wewe umechelewa, umekosa title ya msikiti, usilaumu baraza. Leta msikiti wako, jina la msikiti, kaunti ya msikiti, sub county, kijiji, contact ya msikiti na ni eka ngapi. Na ukienda kwa website yetu www.kemnac.org, form zote ziko hapo. Kila county, kama ni Mombasa tukina Mombasa, Kakamega tumeweka county 47 ziko hapo. You download, unajaza msikiti, madarasa, unaleta kwetu.
And madrasa.
Hata hivyo, shughuli hii inalenga misikiti ambayo ni ya jumuiya na wala sio misikiti binafsi. Hatua hii imezidi kuungwa mkono na Waislamu, huku wengi wakisema kuwa imekuwa vigumu kwa baadhi ya misikiti kuendeleza miradi kutokana na mvutano na migogoro ya shamba.
Katika suala hili ambalo linaendeshwa na shirika la KEMNAC likiongozwa na Bwana Sheikh Juma Ngao, ni suala ambalo laungwa mkono na wote, hata tuseme Kenya nzima, kwa sababu sehemu hizi za ibada ni sehemu ambazo zimesaulika sana kiupande wa kiserikali, kwa sababu hazina hati miliki za kupewa ama kuwa huru.
Inapofikia kiwango katika ardhi hizi wenyewe wanataka kufanya mambo yao, unakuta kuwa zimetiliwa kikwazo kuwa hawawezi kujenga kwa sababu hawana hati miliki. Lakini mpaka sasa, kwa sababu tunajua mambo ya kiserikali ilienda mpaka kwa sasa tunavyozungumza, miaka hizo kuanzia miaka za 40 na kitu huko 1940, 1940 something huko mpaka sasa huu msikiti hauna hati miliki. La kusikitisha ni hilo. Na si huu tu, misikiti mingi ukienda Changamwe, ukienda Mombasa, utakuta kuwa Mombasa nzima pengine misikiti miwili ama mitatu. Hii kikundi cha KEMNAC ambayo kimeanza, twaunga mkono na sisi tuenda mbio, na pia kuna mambo mengi, stakabadhi nyingi ambazo zimeendewa mbio ziko tayari ili msikiti uwe huru na uweze kufanyia mambo yake. Twaunga mkono sote kwa jambo hili la misikiti liweze kupatiwa hati miliki ambayo ni title deed, ili wale Waislamu wanaweza kufanya mambo yao pale. Hivi sasa hizo ukitaka kujenga pengine nyumba ya walimu unaletewa shida, ukitaka kujenga nyumba pengine ni choo pia waletewa shida, ukitaka kujenga madrasa unaletewa shida, huu msikiti ukitaka kuupanua pia kuna shida. Hata msikiti wenyewe kujengwa tuletewa shida sana.
Nikiripotia habari za Boss mwendo wa saa 1, jina langu ni Ridwan Juma.
Naam, hiyo ni taarifa yake Ridhiwani Juma inayohusiana na masala ya kumiliki hati. Haya, tukiachana na hayo ni kwamba mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amekariri umuhimu wa amani na mshikamano wa taifa wakati huu ambapo taifa linakaribia kufanya uchaguzi mkuu mwakani. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa la Anglican hapa Mombasa, mbunge huyo amesema makanisa hayapaswi kutumiwa visivyo na viongozi wa kisiasa.
Katika hafla ya mchango wa fedha ili kufanikisha miradi ya kanisa la Anglican hapa Mombasa, Mbunge Abdulswamad Sharif Nassir ametoa wito kwa viongozi wa kidini kutoruhusu wanasiasa wanaozua uhasama miongoni mwa wapiga kura msimu huu taifa linapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Any other person. Two things. Let us not allow anyone who shall be the one that is going to preach hatred. As we close into the elections, I am not a prophet that I can foresee, but I'm only saying things that have happened in this country over the years. I was born in a political family. So don't blame me when I know the trends of politics in this country. Every single time we get people who are going to come up and talk about so and so cannot be because this person is not a Muslim, he's a Christian. I've seen that many times. You'll get others who will be able to come and divide and say so and so cannot be because he is not a Christian. Others will come up and say so and so cannot be because of his tribe. I urge the church to ensure that anyone who tries to divide us based on these beliefs, let us just put them asunder.
Hatua hii inajiri siku chache baada ya wanasiasa wengi kuonekana kuhutubia waumini kanisani, hali ambayo inachukuliwa kama mbinu mbadala ya kupiga siasa.
To me. And when you give love, is the only way that you can be able to receive that love. So mine is nothing else except I know that I will be back here, God willing. I know that I will be back here on different capacities. And I know that I will be back here and I will stand in a better building that we have been able to do on my capacity probably as the governor of the county.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Mwelekezi wangu hapa ananifurahisha sana mpenzi mtazamaji. Sasa ni saa 1 na dakika 22 ambapo natamatisha habari zetu za Boss Jumanne ya leo. Mimi ni Bright Mwandodo na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Kwa wale wote walioweza kufanikisha habari zetu za leo nasema asanteni sana. Tukutane tena hapo kesho. Lakini kabla sijaondoka, Nitakuwa nampisha ndugu yangu hapa Mugogo Kigogo Anthony Aroshe kwenye Tukutane Viwanjani. Uwe na usiku mwanana, hadi hapo kesho.